Lakini mambo mengine tumeelekeza kiutawala. Nimeelekeza masuala ya kiutawala, kutokukamata mali za raia kwa kigezo cha kwamba anatakiwa kulipa faini. Tumefuta huo utaratibu na wenyewe, na nilishaelekeza
Junto TV, sauti ya jamii.
wenyewe, na nilishaelekeza hii mambo ya sijui pikipiki, sijui baiskeli, sijui bajaji, sijui kirikuu, eti anadaiwa faini, inakamatwa inakaa mwezi mzima. Nilienda mwaka sijui wapi, nilienda eneo moja, mtu ameshikiliwa gari yake, gari ya milioni 25 imeshikiliwa miaka 7 kwa madai ya shilingi 700,000. Kama mtu anadaiwa faini, mwacheni kitendea kazi chake aendelee kufanya kazi ili awalipe faini. Tunajua anapokaa, tuache utekelezaji wa sheria wa kishamba shamba. Nilipita mahali juzi, nimetoa maelekezo, wakatokea wataalamu wanaojaribishaga, wanasema hizo ni kauli za wanasiasa. Nikawaambia hawajui hawa, sio kila kiberiti ni cha njiti na unaweza ukatikisa kujua kama kina njiti, vingine vina gesi vitakulipukia tu. Nikawaambia wawekeni ndani washike adabu. Nilipita huko kwingine, eti kuna mtu anamuhisia wizi, wameenda wamechukua mashine yake ya kusaga, wamechukua mpaka godoro. Nikamwambia mnachunguza nini kwenye godoro? Nimesema vifaa vya kukamata kama pikipiki imeshiriki kwenye mauaji, ni kweli tunaweza hiyo tutaishikilia. Kama pikipiki ama gari imebeba pembe za ndovu, ni kweli hiyo tutaishikilia. Kama gari imeshiriki kwenye ubakaji, ni kweli tutaishikilia. Lakini sio tunadai faini. Faini tunashikilia kitendea kazi. Hayo ni mambo ya zamani. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, akitokea anaye kaidi, weka ndani, wala hata usihesabu masaa, weka ndani ashike adabu. Na mimi nimekuja kuwashikisha adabu watu wanaocheza cheza na haki za watu. Haya hatutayapuuzia. Tunataka, Mheshimiwa Rais alielekeza wakati anazindua bunge kwamba hataki tu kuacha barabara, anataka waache Watanzania na tabasamu. Watanzania hawezi kupata tabasamu kama kila mtu hataona haki yake ameipata. Sasa wale ambao huona akiwepo mwananchi analia, mtu anatoa machozi, hapo ndo wanaona wao wanaonesha kuwa ni wakubwa. Inabidi mjitathmini upya. Tutasimamia haya masuala ya haki, tutasimamia hizi shughuli za watu za kujiletea maendeleo, wafanye shughuli wakiwa na mazingira wezeshi, ili tuweze kutimiza hiyo dira tuliyoiweka katika dira ya maendeleo 2050. Hilo ni moja ya eneo, lakini yako na maeneo mengine mengi. Nimetaja tu hayo machache. Nimetaja tu hayo machache, lakini tutaendelea kutekeleza kupitia maelekezo ambayo ni kwa masuala ya kiutawala na mabadiliko ya sheria. Nilienda na bahati nzuri sana, TAMISEMI ambayo inagusa maeneo mengi ya Watanzania iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Nilienda wilaya moja kule, wapi, mkoa moja kule, nikakuta wamepitisha sheria ya parking kwamba ukipaki gari eneo ambalo hawajataka upaki watalikamata. Usipolipa faini ndani ya mwezi mmoja wataliuza bila kukuarifu, na wakishaliuza wataendelea kukudai kwamba walilitunza hizo siku 30. Niliwaambia hii haipiti, tafuteni vyanzo vingine vya mapato. Tusikae tu ofisini hivi na kuwaza fedha za watu wanaovuja jasho, kutaka kuchukua kwa njia ya unyang'anyi. Mheshimiwa Rais alisema tangu mwanzo alipoapishwa tu kwamba hataki kuendesha serikali kwa mapato ya dhuluma.
Junto TV. Sauti ya Jamii.